Fabashiru bimafiratin wajirin karim. Na ya 12 na nao nwiri mauta wanaktubu makadam wasalam wakulasha inaswa inao fi imami mbin. Ziwabebe aya hizo, mwende kabisa, msherekee vizuri, mpendane, muishi kwa maridhiano, muishi kwa mapatano mazuri. Taifa letu ni la kwetu sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishi vizuri, maendeleo ni mazuri, changamoto zipo.
Mtafiti na mchambuzi wa siasa Dr. Dennis Muchunguzi amewavunja mbavu viongozi wa dini na serikali baada ya kusoma aya za Quran katika Baraza la Maulid Kitaifa lililofanyika jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo, Dr. Muchunguzi pia alituzwa fedha huku akitumia fursa hiyo kueleza umuhimu wa maridhiano, upendo na mshikamano katika kujenga taifa lenye amani.
Alaikum. Hapa afadhali sauti zimetoka kwa sababu ni maadhimisho mazuri ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipofika Madina alifanya mambo makubwa sana. Kwa sababu nimepewa dakika mbili, nitataja mawili. Moja, Mtume aliwakusanya makabila yote na koo zote zilizokuwa Madina, watu wa aina mbalimbali, imani mbalimbali, akasema wote tushirikiane pamoja kuijenga Madina. Na mji uliokuwa na vurugu mechi, matatizo mengi na shida kubwa, Mtume aliutuliza, na leo Madina ni mji wenye amani kubwa sana. Walimkubalia Mtume na wote wakawa pamoja. Hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo maridhiano tunayosema maridhiano. Tukiishi kwa maridhiano, tukiishi kwa namna hiyo, basi tutakuwa tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo aliwashirikisha wengine. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba mwaka 2022 Ayatollah Khamenei, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alimtuma Ayatollah Arafi aende Vatican kukutana na Papa Francisco kuelezea ushirikiano kati ya Wakristo na Waislamu. Na mwezi 2024, mwezi wa 11, Papa Francisco alitembelea msikiti mkuu wa Istiqlal ulioko Jakarta, Indonesia, nchi yenye Waislamu wengi kuliko wote duniani, milioni 30 na zaidi. Na mwaka jana tumemwona Papa Leo wa 14 akiwa kule Istanbul kwenye msikiti wa Blue. Na mwaka huu Papa Leo ametembelea Algeria, ameingia kwenye msikiti mkuu wa Algeria ambao ni msikiti mkuu wa tatu duniani baada ya ule wa Maka na Madina. Yote huu ni ushirikiano. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tunaendelea kuishi vizuri Wakristo na Waislamu, na niwaombe ndugu zangu hilo tuendelee nalo vizuri. La pili na la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwaomba waliokuwa nacho wasaidie wasiokuwa nacho. Wala aliotoka nao Maka kwenda Madina hawakubeba kitu, waliacha mifugo yao, kila kitu na kila kitu, na walikubali wale watu wa Madina kuwabeba wale watu. Tunachotakiwa kuondoka nacho ni nini hapa? Sisi tunaokuwa nacho tunawasaidiaje wasiokuwa nacho? Ameeleza vizuri Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti jana, mmemsikiliza vizuri katika mawaidha yake kule Mnazi Mmoja, Sheikh Mkarami pale na kadhalika. Kwa hiyo ni waombe wote kwamba wale tunaokuwa nacho basi tuwasaidie wasiokuwa nacho. Mwisho kabisa niondoke kwa kuwatakia kila la heri ya Maulidi njema, na nipende kuchukua aya ya 9 ya surati Yasin ili iwalinde nyie nyote kabisa na itulinde sisi sote. Na anza na audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waja'alna min baina aydihim sada wa min alfihim sada faishainau fahum la yubsiruna. Mheshimiwa mgeni rasmi, aya hiyo inasema tumewawekea kizingiti mbele, tukawawekea kizingiti nyuma, na tumefunika nyuso zao wasipate kuona. Hao ni wakina nani? Ni wale wasiotakia mema taifa letu, ni wale wasiotakia mema maendeleo yetu, ni mashaitani wabaya, ni wachawi wale wanaotembea na nyembe usiku kuchanja watu na kadhalika. Wote wale wasikuoneni nyote mlioko hapa, mfunikwe kwa aya hiyo, waja'alna min baina aydihim sada wa min alfihim sada faishainau fahum la yubsiruna. Na aya zitakazofuata zote ziwafunike. Ya 10, wasawau alayhim adha am lam tunzirum la yuminuna. Ya 11, ina matunziru man tabazikra wa hashara imana bilhaib fabashiru bimafiratin wajirin karim. Na ya 12, na nao nuiri mauta wa naktubu makadam wa salam wa kulasha inaswa inao fi imami mbin.
Ziwabebe aya hizo, mwende kabisa, msherekee vizuri, mpendane, muishi kwa maridhiano, muishi kwa mapatano mazuri. Taifa letu ni la kwetu sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishi vizuri, maendeleo ni mazuri, changamoto zipo, lakini pelekea salamu Mheshimiwa Rais, mnapambana vizuri, mnajitahidi vizuri, mnakwenda vizuri, changamoto mnapambana nazo, na tuhakikishie wananchi tutaendelea kushirikiana na nyinyi na nchi yetu iweze kuendelea kuwa salama. Amani ipo, utulivu upo. Wabillahi taufiki, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Sallallahu ala Muhammad.